Majani hivi karibuni amefanya interview kwenye kipindi cha The Legend Show, ambapo mle ndani ukifuatilia ile interview ni moja kati ya interview nzuri sana ambayo amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na muziki kule ambako ametoka na mpaka sasa hivi alipofikia. Sasa mwishoni mwa interview mwandishi wa habari alimuuliza P-Funk kuhusiana na heshima yake sasa hivi iko wapi, kwa sababu sasa hivi watu wengi hawamuiti tena P-Funk ila wanamuita Baba Paula. Sasa kama ambavyo unajua Paula ni miongoni mwa watoto wa P-Funk ambao alizaa na mwigizaji Kajala Masanja. Sasa majibu ya P-Funk ndo majibu ambayo yamefanya nikuletee hii hapa story, kwa sababu analalamika kwamba kwa namna moja ama nyingine sasa hivi anasema kwamba hiki ni kipindi kipi? Kuna muda hadi watu wazima wanamuita Baba Paula na sio P-Funk ama kumuonyesha ile heshima. Sasa analalamika sana kwamba kuna muda inakuwa inamkera kwa sababu anatamani watu wampe heshima yake ile ambayo ana deserve, kwa sababu hata huyo Paula asingekuwepo hivi leo bila yeye kuwa P-Funk huyo ambaye tunamfahamu siku hii leo. Ngoja nimnukuu hapa, anasema kwa namna moja au nyingine unaangalia hiki ni kipindi kipi? Kuna muda hadi watu wazima wananiita Baba Paula. Hii inaonyesha nguvu ya mtandao ilivyokuwa kubwa mpaka kufuta heshima yangu na niliyoyafanya yanasahaulika na kutambulika kama mzazi wa Paula tu. Ni kweli kuna muda inanikera kwa sababu nimefanya vitu vingi na inapendeza kupewa heshima hiyo, kwa sababu bila hivyo Paula asingejulikana pia. Sasa hayo ni maneno ya P-Funk, lakini maneno mengine ni anaelezea kwamba hakupata nafasi ya kuwa karibu kwenye malezi ya Paula. Yeye ni mtu ambaye anapenda sana kufanya vitu vyake underground, hasa mambo yake binafsi. Ametolea mfano baadhi ya matajiri kwamba matajiri wengi huwa wanafanya mambo yao kwa siri, ni ngumu sana kujua wake zao, watoto zao. Sasa yeye alikuwa amechelewa sana kwa Paula. Sasa alikuwa akimkanya sana, lakini alikuwa asikii, alikuwa anaingilia hapa, yanatokea hapa. Lakini kwa Patricia pia mtoto wake wa kwanza anasema ilikuwa the same. Kama kuna kipindi ulimuona Patricia aliraise sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye akashuka kidogo kwa sababu aliongea naye, lakini lengo la Patricia yeye alikuwa anataka kupata followers kwa sababu kuna mchongo ambao alikuwa anaufukuzia ili afikie sehemu fulani. So alikuwa anahitaji followers wengi, lakini ameelezea vizuri na kwenda mbali zaidi kwamba hawa watoto wake wengine wadogo atahakikisha kwamba hawatumii mitandao ya kijamii kwa sababu mitandao ya kijamii ni hatari kama ambavyo tumeona kwa Paula. Na hayo ndiyo maneno ambayo P-Funk Majani ameyazungumza kwenye hiyo interview, ikiwa ni swali la mwisho kabisa ambalo ameulizwa heshima yake iko wapi kwa hivi karibuni, kwa sababu watu sasa hivi wanamuita tu Baba Paula na sio P-Funk ambaye ana deserve kupewa heshima kwa muziki ambao ameufanya hapa nchini Tanzania. Mbali na hilo, pia kwenye hili swala la P-Funk pamoja na Paula aliulizwa pia kufuatia kupewa mahari na Marioo. Kama sasa hivi inafahamika kwamba Paula ni mzazi mwenzie wa Marioo, tayari wana mtoto anaitwa Amara. So aliulizwa kwamba ameshapewa mahari, mzee alikataa kwamba bado hajapewa mahari, na binti ndo kama hivyo ambavyo tumeona anaishi na Marioo na wanalea mtoto. So nini maoni yako kufuatia hii hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333.
Au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.